Warahmatullahi wabarakatuh. Malaa al-wujudi biwujudihi adla hamalatuhu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La ilaha illa Allah ufni biha umri. La ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi. La ilaha illa Allah akhlu biha wahdi. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bu'itha litawhid alkalimati wa likalimati tawhid. Fabalagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara. Ya man ataita ila al-hayati mubashshira. Wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiyan wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha salatan daiman mustamirratan ila yaumin alqa. Ndugu zangu wa Kiislamu, waumini wa Masjidi Islah, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu, hasa tumche Allah, tumwogope Allah. Na ikumbukwe ya kwamba binadamu hawajahusiana jambo zito, jambo adhim, jambo kubwa kama kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nichukue fursa hii kumwomba Allah anipe ucha Mungu mimi kabla yenu, kwa sababu walladhi ya'muru an-nasu bittuqa wa ghayra taqi, anayewaamrisha watu mambo mazuri lakini yeye mwenyewe sio mzuri, hana tofauti na ile taa ya mshumaa ikaangaza huku na kule, lakini kwake ni giza la hali ya juu. Idha habba Allahu qauman arsala man yudhakkir, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu kama hivi huwatumia mmoja ili apate kuwakumbusha. Ijapokuwa sio kwamba nimekuja Islahi ili nikukumbusheni mmeghafilika sana na mimi nimekumbuka sana. Mwenyezi Mungu anijalie nisio miongoni mwa watu wenye kuwadhania wenzi wao hivyo, bali nimekuja tufanye mudhakara, sote tukumbushane. Asokuwa na hili ana lile, hakuna alokuwa mkamilifu. No one is perfect, wazungu wanasema mkamilifu hakuna. Alkamalu lillah wanuqsani lilmakhluq, ukamilifu ni wake Allah, yeye ndo kamal. Mapungufu ni ya mimi na wewe, na ubinadamu ni kukosa, hakuna asiokuwa na makosa, kila mmoja ana udhaifu wake. Na kwa nini tukumbushane? Kwa sababu watu tumegawanyika takriban katika makundi manne.
Yupo mtu mwanzo wake mpaka mwisho wake mashallah ni mzuri kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwasi inshallah. Yuko mtu mwanzo wake mpaka mwisho wake ni mbaya kabisa. Mwenyezi Mungu asitujalie huko. Lakini yupo mtu mwanzo wake ni mzuri, alafu mwisho wake ukaja kuwa mbaya, akafa vibaya, akafa kwenye kifua cha mwanamke zania au na ka'san min al-khamr, glasi ya bulevi. Mwenyezi Mungu asitupeleke huko. Lakini yuko mwingine mwanzo wake ni mbaya kabisa, lakini mwisho wake unakuja kuwa ni mzuri, anakuja kurekebishwa na kutengezwa na vikao kama hivi. Na historia inasema wengi walikuwa hivyo, sahaba, ulama, mwanzo alikuwa mbaya, mwisho anakuwa mzuri, akabadilika kabisa. Kwa hiyo vikao hivi sio vya kutoka patupu, ni vikao vya kukaa hasa. As-sahaba laqad fahimu maqsad, walikaa masahaba wakafahamu makusudio yao. Kwa hiyo na sisi tunakaa, lengo letu mzungumzaji na wasikilizaji pia wote wapate kutengeza nafsi zao. Hakuna pepo ya msikilizaji tu wala mzungumzaji, baadaye itapatikana yule mtekelezaji. Leo nataka tuzungumzie mambo muhimu sana Waislamu. Leo baada ya kimya kirefu kama wiki mbili tatu, tulizungumzia somo muhimu, tukasema ma huwa nikah, ndoa ni nini? Hii ni mada ambayo huwa haimwachi mtu. Tukachambua ndani yake mambo mengi na tukataja baadhi ya huququ zawjiyya, haki za mume na haki za mke, na hii ni katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Lakini leo tumekuja na mada moja iliyobeba mambo mawili. Itazungumzia dhulma katika ukewenza, dhulma kwa ukewenza. Lakini kipengele chake cha pili itazungumzia ubora wa kumpata mwanamke bikra, au thamani ya mwanamke sisi tunavyomchukulia na Mola wake na dunia mzima, mwanamke aliokuwa ni bikra. Na ndio maana sifa ya mwanzo wanawake wa peponi walisifiwa macho, wa hurun ain kaamthali lu'lu'il maknun. Lakini sifa nyingine ni huo uwari, bikra. Sikiliza katika suratu Waqia. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara urban atraban li ashabil yamin thullatun minal awwalina wa mpaka mwisho inaendelea aya. Faj'alnahunna abkaran urban atraba. Bikrun ni bikra moja, na leo tutaijua bikra ni kitu gani. Abkar ni bikra nyingi. Kwa nini zimetajwa? Na kila anayesikia wallahi miongoni mwenu bikr, moyo wake unatahawal, unabadilika. E mwanamke, itunze bikra yako upate heshima. Naam. Wanawachuoni zamani walipita katika nyumba ya Imamu Malik. Huyu alikuwa malayina almuslimin, alikuwa bilionea, tajiri wa Uislamu, Imamu Daru Hijra, tajiri mkubwa sana Imamu Malik. Wenyewe wanasema ushekhe si kukosa pesa, na asili ya zuhudi kwanza uwe nacho. Na yeye alikuwa akisikika akisema azuhudu fil qalbi. Ukisikia izhad fi dunya wazhad ma fi ma sijui inda nnas yuhibbaka nnas, basi anasema ile zuhud Yeye anasema az-zuhdu fil qalbi, mimi zuhudi yangu iko ndani ya moyo. Nikiwa na nyumba nzuri, maliki na miliki. Baba yake ni Sayyidina Anas. Anas ni khadima Rasulillah, ni mtumishi khadim, amemhudumikia Mtume Anas, na Mtume alimwombea dua ya mali Anas. Alimwambia Mwenyezi Mungu ambarikie Anas, awe na watoto wengi afu awe na mali nyingi. Aliondoka ulimwenguni Sayyidina Anas kaacha watoto 300. Hii ndio taratibu ya Kiislamu. Tanakahu takthiru fa inni ubahi bikumul umamu yawmal qiyama. Hakuna mjadala, hakuna kuzaa Kiyahudi, mtoto mmoja, watoto wawili. Sipime maisha, kila mtoto na riziki yake. Uislamu ni kuoana kwenda mbele na kuzaa kwenda mbele, na Allah kasema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Unaanza wawili, watatu, wanne. Ukiwa na wake wanne, kila mmoja akapata kwa uchache watoto 10 10, unaacha watoto 40. Anas ameacha watoto 300. Wewe una ngapi? Wewe una wangapi? Na ndio maana baadhi ya nchi zimeyumba kwa sababu almuslimu manfaa, Muislamu popote yeye ni taa, analeta manfaa. Baadhi ya nchi zimeyumba, Waislamu wamehamia katika nchi hizo za kikafiri. Sasa Waislamu wanazaa sana, inaonekana sasa Waislamu wanakuwa wengi kuliko wenyeji. Wenyeji wao watoto wawili tu basi khalas. Na miongoni mwa watoto aliowazaa Anas akamzaa mwana wa chuoni mkubwa Imamu Daru Hijra Malik ibn Anas. Sasa huyu asema zuhdu fil qalbi. Waislamu, Mwenyezi Mungu aturuzuku tuwe na mali inshallah. Miongoni mwa dua tuliziona Mtume akiziomba sana, Allahumma inni a'udhu bika minal ham wal hazan sijui wal ajiz wal kasal, mwisho akasema wa'udhu bika minal faqr wal kufr. Ya Rabbi, najikinga kwako na huu fukara na ukafiri, kwa sababu innal faqra yakadu al-kufra au yahdi ila al-kufr. Huu fukara huu muda mchache unamsababisha mtu akawa kafiri. Si unaona hata maneno yanafanana, fakr, kufr. Unaona misikiti mingi leo sadaka haziishi, ujenzi hauishi, sababu ya ufukara. Kijana akawa mzuri, anatoa maneno matukufu katika mimbari na khutba, lakini akawa tapeli na pengine akala hela za msikiti, sababu ya ufukara, bado hajawa kafiri. Kijana wa Kiislamu anaenda kasino, akifika kule anacheza kamari, anamweka bondi mke wake, anabeti, sababu ya ufukara. Mwanamke wa Kiislamu taakul bithadiyaiha, anakula luqmatul aish kwa kuuza mwili wake, sababu ya ufukara. Mpaka mwanachuoni mmoja asema lau kana alfaqru shakhsan la aqtulanna, huu ufukara huu angekuwa mtu mimi ningemuulia mbali mara moja. Ndio maana hakuna hata sehemu moja ndani ya Uislamu Mwenyezi Mungu katupromise ufukara. Inna shaitana yaidukumul faqra wal fahsha, shetani anakuahidini ufukara na uovu, lakini Mwenyezi Mungu yaidukumul maghfira wa rahma. Iko hadithi moja ya Bwana Mtume akiomba dua zake akisema, ya Rabbi, nakuomba niishi na maskini, nife na maskini, unifufue maazumratil masakin, pamoja na kundi la maskini. Ulama katika ile jauhar na ile maana ya ndani ya hadithi, maana hadithi za Mtume sio yale majengo tu kaulia badania, ile roho ya ndani. Wanasema kihakika Mtume hakuomba umaskini, ila ilikuwa ni tawadhu, alikuwa akijishusha Bwana Mtume mwenyewe. Anasema khayyarani Allahu an akuna abdan wa nabiyya au an akuna malikan wa nabiyya, laqad ikhtartu an akuna abdan wa nabiyya. Mwenzenu nishapewa ofa niwe mfalme wa hali ya juu na utume, au niwe kawaida tu na utume. Mimi mwenyewe baada ya kupewa ofa tu nikasema takuwa mtu wa kawaida na utume, katika kujishusha.
Warawadatuhu aljibal an takuna laka dhahaban, unaonaje hii milima ya Maka tuifanye dhahabu utumie Muhammad? Unaonaje tuibadilishe? Angekubali, angemshinda hata Suleimani. Hakuwa na milima ya dhahabu Suleimani. Mwenye asema uridu an akuna nabiyan ajuu yawman fa ashkurullah, fa adhkurullah wa ashba'a yawman fa ashkurullah. Takaniwe leo nile nishukuru, kesho njaa nipate kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu si sawa, si sawa. Wanasema mali ni mtihani mkubwa, lakini haubainishi ni mtihani mkubwa kiasi gani, na wanaitafsiri mali katika njia kwa hakika sio sahihi. Lakini ingekuwa si mali tusingekuwepo katika msikiti mzuri huu wa Islah. Tizameni msikiti ulivyo, hewa, mafeni, masajati, makapeti, maceramic tiles hizi. Ingekuwa sio mali tusingekuwepo hapa, tukawa tuna enjoy, tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama arkanul Islam, nguzo zote za Kiislamu kila moja ndani yake inahitaji mali. Sala hii, hata uswali peke yako huwezi kusali uchi, lazima ununue nguo na kadhalika. Zaka hizo hatujatoa, hatuna mali. Kwa hiyo mali ni very important, ni kitu muhimu sana. Ndio maana Mtume akahimiza hata utafutaji, akasema kuna baadhi ya madhambi hayafutwi illa bitalabil maaish, ila kwa kutafuta ile maisha. Na akasema hasa inna Allaha ashaddu farhan an yara abdan taiban fi talabil halal, na Mungu huzidiwa na furaha akimwona mtu ana struggle katika kutafuta ile riziki yake ya halali. Kwa hiyo watu wakapita katika nyumba ya Imamu Malik, akawa ameandika pale mlangoni, walaula idh dakhalta jannataka kulta ma sha Allah, walaula idh dakhalta jannataka kulta ma sha Allah. Hizi ni proverbs, methali fulani fulani watu wanaandika hata kwenye magari yao, inna Allaha ma'as sabirin. Daradara nyumba utaikuta imeandikwa inna Allaha ma'as sabirin, na utaelewa ukiingia humo ndani kweli inna Allaha ma'as sabirin. Utakuta mbele hasbi Allah wa ni'mal wakil. Mwingine ataandika hadha min fadli rabbi, japo hatoendelea, liyabiluwani ashkuru am akfuru, wanaandika. Sasa Maliki akauliza, kwa nini umeandika walaula idh dakhalta jannataka kulta ma sha Allah? Angalia jibu alojibu mzee huyu, akasema nimeandika hivi kwa sababu baiti jannati, hii nyumba yangu hapa Madina hii, kama hamtambui, ndo pepo yangu katika dunia. Na kila mmoja hapa leo tunataka nyumba yake iwe ndo pepo yake. Alafu akaongeza jambo, waman lam yas'ad fi baitihi lam yas'ad makanan akhar, asopata furaha pale nyumbani kwake na mkewe na familia yake, hana sehemu nyingine ya kupata furaha, sio msikitini, sio kazini. Waman lam yuhibbu ahlu, na asopendwa na familia. Jamani sikilizeni, Maliki anasema rahmatullahi alayhi, na asokuwa na furaha na mapenzi, asopendwa na familia yake pale nyumbani, hakuna mtu wa nje atakayempenda. Na kama wanakupenda, wallahi wanakudanganya, wanakudanganya. Kuna kitu wanakitaka, wamekidream, imma ni maarufu, imma una vijisenti, imma una kadha. Na ukivikosa hivyo, watakuwa hawakupendi tena watu wa nje. Furaha kwanza ianzie nyumbani, kule ndo kuna saada, kule nyumbani kule. Vipi nyumba zetu zitakuwa kama nyumba ya Imamu Malik katika ulimwengu? Wanawachuoni wakatajia ausaf, sifa hizi takriban 10 ama 11 mpaka 15. Wakasema hizi sifa ni za wale wenza wetu kule nyumbani, hizi sifa ni za wake zetu, hizi sifa ni mbaya sana, hazifai hata kwa bahati mbaya. Wakasema mkeo akiwa na sifa hizi mbaya, na ukiwasikia kina mama wanakwenda kwa wingi motoni, ni sifa hizo hizo tu basi. Sasa mkeo akiwa katika hizo sifa alizokuwa nazo chafu 10, asiwe nazo hata 5, akiwa na moja tu au mbili, Wakasema nyumba yako itakuwa hufri min hufari niran, itakuwa moja kati ya mahandaki ya moto wa Jahannam. Sione watu wanagongwa na magari barabarani, wake hao, ndugu zangu wa Kiislamu. Na kama utapata bahati ukampata mke hana sifa hizi, nyumba yako itakuwa janna raudhu min riyadhil janna, itakuwa jannatu firdausi wa riyadhiha, itakuwa ni moja kati ya mabustani ya pepo, kama yule mkeo uliokuwa naye hana sifa hizi. Na hapo hapo ndo tutampata bikra, na hapo hapo tutaupata uke wenza. Uke wenza nyumbani, Waislamu. Halafu sio nia yangu, afwan, kwamba leo nimekuja tadhkira yangu ya leo nitie sasa ugomvi kati ya mtu na mke wake. Wallahi sio nia yangu. Na mimi pia nimeoa naye mke, na hizi sifa nitakazozitaja lengo tutengeze. Kama mke wangu atakuwa na moja mbili tatu, basi na mke wako atakuwa na hizi na zile. Kwa hiyo kinachohitajika ni kwenda kurekebisha, sije ukasema la au katonywa na imamu nini. Mimi nanukuu tu basi khalas. Hebu tuwataje wanawake hawa, alafu tumpate mwanamke bikra. Ala rasihim, mwanamke wa mwanzo kabisa ni mwanamke anaitwa Atharthar, na huyu tumemfanyia istinbat, yastambituna alulama, haikatazi kuoanisha mambo. Wamemfanyia istinbat katika hadithi ya Sayyidina Jabir. Mtume alisema kabisa, inna habbakum ilayya wa akrabukum minni manzilatan yawma alqiyamati ahasinukum akhlaqa. Imesimama alifu, anayependeza kwangu mimi atakaa kiti kimoja na mimi VIP siku ya Kiyama ni yule mwenye akhlaq. Hadithi inaendelea, wa inna abghadhakum ilayya, na so we Mtume, hata sisi pia tunamchukia. Wa ab'adukum anni manzilatan yawma alqiyamati athartharuna walmutashaddiquna walmutafahikuna thalathatu asnaf, wanaochukiza kwangu mimi siwapendi Muhammad, na watakuwa mbali na mimi siku ya Kiyama. Watu hawa ni watu wa dizaini tatu. Mkeo hayumo. Wa mwanzo anaitwa Atharthar. Atharthar ni mwanamke ambaye kathira alkalam, ni akthar, ana maneno mengi sana, lakini machafu na maneno mabaya kabisa. Mdomo wake akiamua kuuchongoa hatizami anazungumza na nani. Kuna wanawake wanajistiri, lakini akiudhiwa hana staha wala stamina, anaanza kuporojoka kabisa. Na wallahi akizungumza huyu huwezi kumnyamazisha. Mmoja alikuwa atharthar zamani, akamwambia mumewe, sikiliza wewe mwanaume, nina uwezo wa kukutukana masaa mawili bila kutia zuri hata moja, mpaka maji ya Maka asikutwahirishe kwa matusi nitakayokumiminia. Na tunaogopa hasa, ndio maana watu wengine wachelewa nyumbani, angalau nimkute tharthar kalala. Unasomewa risala si ya kawaida, anakusema hasa mpaka unaogopa kabisa. Umeelewa na unakubali, basi basi basi, nimeelewa, basi basi. Mtume alishawahi kuweka wazi kwamba huyu ni mwanamke wa motoni. Aliulizwa an fulanan jaratuna, mtu fulani huyu ni jirani yetu hasa, naharan fi siyaman, mwanamke fulani, dada fulani, mchana kutwa amefunga mashallah, walailan fil qiyaman, usiku yuko hapa bismillahir, mpaka anayumba kwa sala nyingi za usiku. Alhasir qawaman sawama, walakinaha atharthar tuudhi jara, lakini yeye mdomo wake mchafu mwanamke huyu, kucha kutwa kuudhi jirani zake, kumuudhi mkwe wake, kuudhi mumewe, kuudhi watoto wa mumewe. Mmoja katika tabiiyati Zamani watu walikuwa wakifundwa, siku hizi hawafundwi. Akawa mwanawe amepambwa, wanasema lailatu zafafa, yani zuffati ila zawjiha. Binti karembwa anaenda kwa mumewe akamwambia, ibnati fakhudh minni khisalin ashara, binti yangu. Mumeo anasema ya lailu tul wa ya naumu zul wa ya fajri qif la tatla. Mumeo leo anataka kukamate kwa sababu wewe ni bikra. Kwa hiyo anasema mumeo huko, ya lailu tul, ewe usiku wa leo kuwa mrefu sana, leo nina kibarua kikubwa. Wa ya naumu zul, usingizi koma, shika adabu, leo usije usinisumbue usingizi, leo naoa. Wa ya fajr qif la tatla, na asubuhi chelewa kuchomoa mapema na mpwata mwari. Sasa huyo mwanaume tunakupelekea, tumekuremba kwa ajili yake, anakuoa, anakuoa. Kwa hiyo fakhudh minni khisalin ashara, shika kutoka kwangu mimi mambo 10, nenda nayo kwa mumeo. Jambo la mwanzo, ishabihi bilqanaati wa husni sami wa taa, andamana na mumeo huyu kwa kutosheka, na kutosheka kuna kazi kubwa. Uwe na kinaya. Baadhi ya wake zetu hawatosheki, anafundwa hasa. Umemwona huyo ana vijisenti huyo, nenda kamchune kuanzia unywele mpaka unyayo mpaka aishe kabisa. Mara nyingine akionekana mume anasaidia wazazi wake, dada zake hela, mke anakasirika kama si mitamani kitu gani hii? Naona unatoa toa hela tu, nisimpe dada yangu nimpe nani? Ishabihi bilqanaa, jilazimishe kwenda kutosheka kwa mumeo. Wa husni sam'i wa taa, na jitahidi ukawe msikivu kwake na uwe mtiifu wa hali ya juu sana. Fa inna fil qanaati rahatu qalbi wa fi husni sam'i wa taa mardati rabbi. Lakini katika kukinai kuna ustarehesha moyo, na katika kusikia na kutii si kwamba ni furaha kwa mume, pia kuna mridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pepo yako unaitengeza bure bure tu hivi hivi. Waislamu, usikivu na utiifu. Unajua wanawake wakiolewa siku zote wasitizame ya dunia tu, kuna kitu kinaitwa istiqdamu alfadhail, watangulize fadla. Wanawake watambue jambo la kuolewa ni jambo muhimu sana, kwa sababu ya rate wangejua kila mmoja leo angekuwa na fosi kuolewa, hata kama ndoa ya mwanamke wanne wangefosi, kwa sababu mwanamke stara yake afe tumsahau au aolewe, na akiolewa wallahi venyu yale matendo yake yanakuwa yana thawabu ya hali ya juu. Hebu tizama hizi kheri za wanawake wanaokataa kataa kuolewa. Ayyuma mraa, mwanamke yoyote atakapoolewa na mume wake, atakapoolewa na mume wake yule mwanamke, sawa jamani, eh? Tushawahi kuzungumza darsa ya nyuma kwamba mwanamke ana viungo 99 vya uzuri, 99 a'dha. Tukasema kiungo cha pili ni uso, kiungo cha pili ni uso. Na katika hadithi Riyadhu Salihin tumeona kuna mambo 6 ama 5 Mtume kayahusia mwanaume kumfanyia mke wake. Miongoni mwayo Mtume akahusia mwanamke kufanyiwa na mume wake. La mwanzo kabisa, umlishe pale unapokula wewe, umlishe mkeo. Na hata kama ana uwezo, sunna ya Mwenyezi Mungu sio mwanamke akulishe wewe, wewe umlishe mkeo. Hii ni sekta moja muhimu sana Waislamu. Leo unamkuta mwanamke anakaa biashara kake na wewe unabweteka pale pale, huyu mwanamke atapoteza mapenzi na wewe. Arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu wa bima anfaqu.
Sisi ni wasimamizi kwa sababu ya vile Mungu alivyotufadhilisha. Sisi tumefadhilishwa kitu gani? Sisi tunaoa hatuolewi. Sisi tunatoa talaka hatupewi talaka. Sisi tunaacha hatuachi. Lakini pamoja na umaskini wako, mletee kile kile kidogo japo hakilingani naye. Yeye anapata mamilioni, wewe mpe tu shilingi 2000, wewe shika hii hapo. Wewe nawe mambo yako, ile ni ndogo na ni kubwa kwake. Mtume kasema haki ya mwanaume kwa mkewe umlishe. Hili ni jukumu lako. Leo wanawake ndo wanalisha family, tena wanalisha kwa njia za hatari. Zamani tuna ukhta wetu, ya lal asaf, sijui utamjibu nini Allah. Dada huyu aliwahi kutusimulia habari ya kushangaza, akasema nimesema leo nitazungumza bikra, ina umuhimu sana. Naam. Na ukitaka wewe uolewe na yoyote, jinadi kwamba wewe ni bikra. Dada huyu anasema, ukweli ustadhi, mume wangu alinikuta mimi nikiwa bikra, nilimpenda hubban jamma, mapenzi makubwa, lakini mume wangu kasahau majukumu yake, ana relax ndani, mvivu kusala. Nenda ukahangaike baba fulani. Nitaenda kuhangaika wapi? Wewe unaona kulivyokuwa kukavu, mbona wenzio wanatoka? Basi fungua hata genge. Mimi wa kuuza genge? Ambia ni bora ili familia yako angalau istirike. Mimi huwezi kuniuzisha genge. Achana na mimi. Basi mwanamke akaanza kuhangaika vibarua, wanafukuzwa kodi, wanafanywa hivi. Mwisho ikawa too much, watoto wameachishwa shule, wanaanza kuwa machokora. Mwanamke akubali. Wenzi wake akamwambia, shida unazitaka bure bibi, shida unazitaka bure mwenyewe. Sisi maduka wenzio, sisi tunatoka usiku, kina baba wanatutafuta, unapata hela ndefu. Ndio maana wanawake wengine ambia, huyo mume atanisaidia kitu gani mimi? Mimi kuolewa sitaki. Wakamfundisha biashara ya kujiuza maskini. Akaenda kumdanganya mumewe njia aliopewa, akamwambia nimepata kazi. Na mwanaume bila kuhoji, mambo ndo hayo bwana, maisha kusaidiana. Nikidondoka unasimama we, kazi gani? Ambia security, ulinzi usiku, kuna kampuni fulani. Ambia sawa. Akashonesha nguo za uongo, anazivaa pale ndani kwa mumewe. Akamwambia haya, mimi naondoka. Ambia haya bwana, mimi nitalala na watoto. Akatoka mwanamke yule, siku ya mwanzo kaenda kujiuza, karudi na 50,000. Kwake ilikuwa ni nyingi sana. Mara moja tu alipopata, wenzio ambia wewe una haraka, umepata 50,000 unakimbia, sinapiga mpaka 300,000 siku moja. Ambia haiwezekani. Ambia ndio hivyo. Ambia wallahi la usaddiqu ainaya ghadan inshallah, kesho mapema, very early I shall come here. Kesho kaja, katembea tembea, kapata 200,000, mpaka akapata experience katika kazi. Anatoka anarudi, anatoka anarudi, anatoka anarudi. Hey, maendeleo makubwa. Akajenga vyumba viwili katoka nyumba ya kupanga, akaweka tiles, akaweka gypsum. Mume wake anavaa tai, anavaa koti na viatu, mkuki moyoni wanaita, apendeza. Ambia waifu ana akili, msione vitu hivi. Umeona? Umeona hii saa hii? Alinichukulia Nairobi hii. Kazi gani anafanya? Mungu fadhila zake bwana, namuombea mke wangu. Naam, siku zinakwenda zinarudi. Baadaye akampa mkewe ujauzito, na atajua mwenyewe kama ni wa kwake au si wa kwake. Alipokuja kumpa ujauzito ile mwanamke akajifungua kwa operesheni kubwa, operesheni kubwa, na akaambiwa huruhusiwi kufanya kazi nzito, miongoni mwao huruhusiwi kufanya seksi mpaka miezi 6, la sivyo utafumua mshono utakufa. Ikabidi akae benchi, biashara haiendi, lakini yeye ndo baba, yeye ndo mama. Sasa ni mzazi, lazima apate supu kutengeneza tumbo lake, Kuflashi uchafu. Sasa hela hakuna tena, anaambia mume wake, mme wangu, hali yangu taabani, zunguka zunguka na wenzio mpaka nitakapoafikiwa, angalau uniletee hata supu mwenzio, mi mgonjwa. Ambia hiyo hela nitapata wapi? Mambo magumu, wewe muombe Mungu tu, kikauka kauka uende. Ambia naam, jitahidi mke wangu, unajua tena. La haula wala quwwata. Mwanamke kaona mimi ni mzazi na sipati mahitaji muhimu, nitakufa. Mume mwenyewe ndio huyu. Ikabidi atoke Waislamu, akaenda kuuza mwili wake. Anakamatwa pale pale na wazinifu wanaomkamata kwenye mshono na wanamfanyia fujo, na mshono, ambia hayo mimi siyajui, nishalipa, usiniambie kitu. Basi ile operesheni ikafumuka ikawa mbichi kabisa. Asema wallahi, niko hoi, niko hospitalini mpaka this time, dakika hii mume wangu hajui kazi ninayoifanya, na leo mimi nakufa, na leo mimi nakufa, namwachia watoto, lakini mume wangu ameshindwa kutambua nafanya kazi gani, mimi ndo mtafutaji. Ile arrijal qawwamuna ala nisa iko wapi Waislamu? Iko wapi? Mwingine alimkuta mambo hayo hayo, na mimi nikasema sawa, mwache yamkute. Inna fi'l raddu fi'l. Wallahi kila action ina reaction kwa haraka sana, hasa kutoka kwa Allah. Alikuwepo bwana mmoja kapata mwanamke mrembo. Wanawake ni wazuri, na Allah asema fankihu ma taba lakum, oweni mnaowapenda. Wanawake wazuri Waislamu, uso una masons 8. Mwanamke Mwenyezi Mungu kamjalia vitu 16 usoni peke yake, usoni peke yake. Mwenyezi Mungu kampamba mwanamke, lile jicho la mwanamke peke yake lina kazi 6. Lazima wanawake wawe wanasomeshwa vitu hivi wavitambue, sawa eh? Ndio maana maneno niliyoyasema mwanzo, kuolewa ni kheri, sisi tunavutika na wao kina mama. Yani miongoni mwa thawabu anazozipata wanawake baada ya kuolewa, yule mumewe akimtizama tu usoni akatabasamu mwanamke, anaandikiwa thawabu. Lakini leo sivyo, ukimtizama kashabadilika na kuona pua zinasema hapo, haya sasa unataka useme nini sasa? Bali mwanamke kisheria anapotizama uso wake na mumewe, inatakiwa atabasamu au aoneshe moja ya kazi 6 ya macho yake. Lile jicho la mwanamke kwanza linalembua jicho la mwanamke, linalegea lile likalembua mpaka wewe mwenyewe sema uko maskani leo na siendi tena. Lile jicho tu. Anaka peponi walisifiwa macho, wa hurun ain kaamthali lu'lu'il maknun jaza, mpaka mwisho. Jicho kazi ya kwanza linarembua lile jicho la mwanamke. Mke wako ukimtizama macho yale akayarembua, kazi ya kwanza. Kazi ya pili linakodoa jicho la mwanamke. Naogopa tu, laana Allahu ar-rajula yalbas libsata almar'a walmar'a talbas libsata ar-rajul. Ni makosa wanaume kujifananiza na wanawake, lakini ningekuonesha namna gani lile jicho la mwanamke linarembua, lakini tukikutana nao madarasani tutawaonesha fadhaili hizi, ajue kulikodoa lile jicho la mwanamke. Kwa hiyo mbali ya kulembua, take two, mwanamke ajifunze kulikodoa lile jicho. Ndio maana kisheria mwanamke kuna sehemu 6 akiziweka wazi, hukumu yake ni kama ameweka utupu wake wazi. Miongoni mwao macho yao yale. Kuna utizamaji siwezi kuuhadithia, tutakuja kuhadithiana, wacha tuachane na vitu kama hivi kamera, tutakuja kuonana huko mitaani, tutakuja kuambiana, kila mmoja akamfundishe mwenzi wake vitu hivi ni kwa ajili yako hivi. Linakodoa lile jicho lile. Kazi ya tatu linakonyeza. Tizama, ukapita pahala Namkuta mwanamke mzuri, mwenyewe anasema mtoto mkali, sijui ukali wake vipi. Wewe unapita tu, anti salamu alaikum, akiamka pale kila saa unaenda kuwekewa wewe, au alifanya hivi hivi kabisa. Sasa kwa sababu wewe mjicho wako sio wa kike, unakonyeza mpaka huku juu. Naam, khatar. Na ndio maana Allah akasema wasituzame wanawake, wa kullil mu'minati yaghdhunna min absarihin wa yahfadhna furujahun, wasitutizame. Kazi ya tatu, kazi ya nne, jicho lile linafanya hivyo. Kazi ya tano, jicho la mwanamke linalia. Basi kuna uliaji wa kimahaba wa hali ya juu. Wanachuoni wameeleza mengi. Akalia na kidole chake akakiweka mdomoni na asitoe sauti, lakini akawa yanabubujika machozi. Lazima jicho la mwanamke lilie kwa furaha. Kuna watu wamejisifu sana, mimi nashangaa nikienda kazini naambia huko nyuma mke wangu analia, lakini akiulizwa unalia nini, hasemi nini kinachomliza. Kazi zingine sizitaji. Sasa ule uso ukiutizama wa mkeo, ukitabasamu, anaandikiwa thawabu nyingi, na yeye akitabasamu masonzi 8 zinafanya kazi kwa wakati mmoja. Kama ana dimples zake, huo ndo wakati wake. Huu uso ni kiungo muhimu, na ndo maana Mtume akasema haki yake ya mwanzo umlishe, haki yake ya pili umvishe, haki yake ya tatu usimkaripie mbele za watu. Mkeo hakanywi mbele za watu Waislamu. Ukikasirika tu wewe na mambo yako hivyo, tena unamgombesha mbele ya ndugu yake, kaka yake. Haya ni makosa makubwa. Mke anakanywa ndani. Haki yake nyingine, baada ya kutokumkaripia mbele ya watu, Mtume akasema pia hapigwi usoni. Hichi ni kiungo muhimu sana, ijtanibul wajha. Mkeo hapigwi kofi la uso, makosa jamani. Lakini mwanamke unamkuta jicho limevilia, unamdhulumu. Haki yake nyingine, huruhusiwi kumhama nyumbani. Ukaenda nyumba nyingine umemsusa mwanamke, hurudi. Kuna wanawake mme wake kakatika, hajulikani yuko wapi, makosa. Kama ni kumhama, kumtia adabu ni mle mle, amelala kitandani, wewe chini, lakini huruhusiwi kumhama katika nyumba yake. Hizi ni haki za wanawake, wazisome, watudai, tuwatekelezee haki zao, na zinazidi ukiongeza mke mwenza, na hapo tutafika baadaye. Kwa hiyo thawabu akikuti, ukimtizama akitabasamu, thawabu anapata mwanamke kile kitendo ambacho kazi zake zozote za nyumbani atakazozifanya anaandikiwa thawabu. Wallahi pia akistareheka na mumewe, ule muda wote alipokuwa mchafu mwanamke huandikiwa thawabu mpaka atakapoenda kujitahirisha janaba. Akishika mimba huandikiwa thawabu, na akizaa Mungu humfanyia surprise ya kumfutia madhambi yake. Haya ni madogo haya. Angekuwa anajua ubora na ujira wake mkubwa katika ndoa, basi kila mmoja angekuwa anang'ang'ania ndoa. Sasa mtunze mkeo. Bwana mmoja huyu, yeye alimpata mke mzuri mrembo, akashindwa kuitambua thamani ya mke wake, akamdhulumu, karipia mbele za watu, anamuonesha vituko vingi sana. Hela huna, basi hata maneno mazuri ya busara. Na huyo mwanamke unalalamika hana hisia, hisia zitatoka wapi? Muda wote unamuudhi tu, yeye atakuwa na hisia na wewe zitoke wapi hisia hizo? Maanake miongoni mwa maumbile ya wanawake ni watu ambao huwa wanaelewa vitu vibaya. Unaweza ukazungumza jambo kwa mazingira ya furaha akalielewa tofauti. Sasa wewe usinune, jirekebishe katika lile jambo. Na kila likitokea jambo nyumbani, wewe jifanye ndio umekosea wewe. Lakini jambo la pili, huwa wanawake tabia zao akilihifadhi jambo moyoni halitoki. Kwa hiyo ukimfanyia vituko vituko, anaweza akakutoka moyoni, akapoteza mpaka hisia ya tendo la jimai, mpaka mkeo unamsikia mtaani anasema mimi sina tatizo, hata mwaka naweza nikakaa, na hata mwaka hawezi kuridhika na wewe, ushambebesha vitu katika nafsi yake. Sasa bwana huyu mmoja akamchukua mkewe, wallahi aliishi na huyu mwanamke kwa dhulma, makofi, mateke, salamu hakuna. Binti watu ajitahidi asubuhi, baba fulani za asubuhi, kamuuliza jogoo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanamke akiwa mjamzito anapenda kushikwashikwa lile tumbo. Mtoto kasimama tumboni, meza kisturi akalie. Yani hana urehemu hata katika yale maneno mabaya mabaya tu. Siku hizo mwanamke yule akapita mtu mmoja mtaani. Alipopita akamwona yule mwanamke, da! Alipopita akashangaa sana, akasema Allahu akbar, kumbe mtaa wetu una watoto wazuri kama hawa. Hakujua ni mke wa mtu, alijua ni mke wa mtu. Alipofika pale kaanza salamu za bashasha tu. Ufikiri mwanamke anapambwa na vitu vikubwa vidogo tu, Waislamu, vidogo vidogo tu. Ile pipi ya shilingi 100 tumpelekee mkeo, ukirudi nyumbani na mfuko wa machungwa, halafu maneno mazuri. Halafu pata muda kukaa naye mkeo, muulize, hebu katika mambo yote yapi ninayafanya unayapenda mke wangu niongeze, na yapi hasa mimi nakukera niambie niepukane nayo. Basi yule bwana akapita mtaani akamwona yule mke wa mtu, akamsalimia, shemeji, salamu alaikum. Yule akaitikia wa alaikum salam. Ah, shemeji nakusalimia tu, mimi nakaa hapo tu. Ah, haya bwana shemeji, mi mtu wa Kilwa, mtu wa Kilwa. Niko hapa na vihaisi vyangu viwili vitatu vinapitaga pitaga, ndio hivyo shemeji bwana. Haya shemeji yangu Haya. Mpaka yule mwanamke kashangaa, mbona bashasha, au ananijua au anamjua mume wangu? Akapotezea. Jioni bwana anarudi kazini, njia yake iko huko, lakini lazima apite pale. Shemeji, nikaona siwezi kurudi bila hata kukutakia za jioni. Shemeji bwana, haya asante. Ile mwanamke mbaya sema, mbona bashasha nyingi hizi, asubuhi aendi kazini tena. Anapizia yule jamaa kashaondoka. Huku mwenye mkewe wana wiki hawajaongea, hela anaicha mezani. Sasa baba fulani, niachane nao, usiniongeleshe ongeleshe sana. Huku anatoka jamaa anakuja, uso mkunjufu, tabasamu mwanana, shemeji za asubuhi, wanangu hawajambo? Ah, shemeji, afu mambo yako wewe, uwanja wote umefagia wewe, unajituma. Yani moyoni anajiambia huyu mwanamke ni mzuri, na ni kweli ni mzuri, lakini kakosa matunzo, kapata kisirani na hajui thamani yake. Mimi nitaka nimuoneshe thamani yake, atanitambua mimi ni nani. Shemeji, haya bwana. Na ndio hivyo hivyo wake zetu wanachukuliwa. Naam, wenyewe wanawachuoni wanasema kwa siku mwanaume anaongea maneno yale 6,000, tena akajitahidi. Lakini mwanamke kwa siku anaongea maneno mangapi? 20,000, tena hapo kapunguza. Na haya maneno yote hamna pointi, zote ni porojo tu. Na wanaume wengi hawataki kusikiza porojo za wake zao, wao wataka pointi tu. Unaongea sana, we niambie unachotaka nini basi. Sasa wanasema mwanaume bora anayejitambua ni yule ambaye hutenga muda, hutoa muda kusikiliza zile porojo hasa za mke wake, japo hazichekeshi, wewe unacheka tu wewe kumbe anakuchosha, amalize tu nilale angalau hivyo. Na kama hutotoa huo muda wa kusikiliza porojo zake, wallahi wapo kina baba wapo tayari kusikiliza porojo za mkeo, hata iwe ndani ya daladala watamsikiliza baba, hata iwe kazini huko. Tena atafuatwa, hey, ile story ya jana ilikuwaje? Unasema ulimaliza shule mwaka gani vile? Ambia, hey, wewe nawe hujasahau. Ah, nataka tu nijue historia yako ile. Sasa mwanamke huwa anavutika na vitu kama hivi, kila mmoja anataka kupendwa. Sasa yule bwana anatia story, anatoa salamu, basi mpaka yule mwanamke kila siku anasalimia yule bwana, kila siku anapita, anarudi, anaongeza salamu. Kila anavyozidisha salamu, yule jamaa mwenye mkewe kila akirudi anazidisha ununda ndani yake, mpaka yule mwanamke ndani ya moyo kikajengeka kitu fulani. Mwenye anajitoa mapema pale nje kumsubiri shemeji apite apate kumsalimia. Tena mara nyingine mpaka anamshirikisha mambo yake. Alafu huyu mume wangu shemeji utanisaidiaje huyu? Kanuna, sijui mkorofi.
Na yeye ndo atakapopigilia msumari hapo hapo. Tuseme mengi, lakini huyu mtihani kweli kweli. Ni mtu wa wapi huyu? Kabila gani ya? Kabila hao washenzi kweli kweli hao. Umeona na wale mtume, vumilia shemeji, lakini najua sisemi mengi. Sisemi mengi. Basi mpaka yule bwana akiwa hajapita, yule mwanamke roho yake inamwenda mbio. Au shemeji leo kashapita, nilichelewa kutoka ndani. Atakuwa hajapita bwana. Atakuwa hajapita bwana, anasubiria. Siku hiyo shemeji kaongeza, shemeji bwana, Mwenyezi Mungu kakupa mambo mengi sana, umejaliwa mashallah. Na mwanamke anataka sifa, msifie mkeo. Mmoja alikuwa darueshi, akawa na misbaha ile tasbih, subhanallah, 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 subhanallah. Mkewe kapita mbele, ambia kaifa tarani ya zauji, mume wangu unanionaje? Ambia hapa hamna cha kuonana, hapa ibada tu hapa. Araki kalkirdi fauka shajara, mimi nakuona kama kima juu ya miti, hem sogea zako hapa. Jamani, hii si sawa. Mtume akiwasifu wake zake, alafu uwe mtaalamu wa kusifu. Tumekatazwa kusifiana maumbile. Mtu amsifia mke wake, mke wangu yani we mnene nikikumbatia kama pipa, mashallah. Kusifu gani huko? Humu ndani sinunui silaha, humu pisto. Kwa nini? Akija jambazi ukimkalia si ashakufa bwana, kwa unene uliokuwa nao. Siseme hivyo, simuite mfupi. Na ukimwona amevaa lile dira lake, anakuletea chakula, umependeza mashallah. Kweli wewe Mungu nitapendeza wapi bwana? Basi nimesahau kijiko, hata hajasahau, ataka uone. Fajaat ihdahuma tamshi ala istihya, akasema binti mmoja wa Shuaib akaja kwa Musa akawa anatembea kwa aibu. Kutembea mwanamke kwa aibu kuko hivi, inatakiwa atembee hatua ndogo ndogo ili mwili wake usipate kuvibration, lakini kwa mumewe itakiwa atembee hatua. Na wewe ukiona usikubali, fuatilia kidogo, hey, punguza huo mwendo huo, angalau unaona na nini. Mpe sifa nzuri, mpe uzuri wake. Mwanamke bwana, kila saa ukimsifu wewe ni mzuri ni mzuri, basi unaikomba roho yake, basi utaona atajiongeza ule uzuri. Ndio maana itatakiwa ukirudi nyumbani mpigie mkeo simu, halo binti fulani, nakuomba basi ujiandae, nakuja sasa hivi, jipambe. Lakini wewe sijui lini utawaza mazuri, wallahi unawaza kufumania tu, unaona fikra zako ndo ziko hapo hapo. Nimpigie simu ajiandae, najua alikuwa wapi. Okay, uko wapi? Ndo tunatoka Kibaha huko, mara hodi. Wewe pia ulikuwa Kibaha. Ambia acha mambo yako. Mwanamke anaambiwa ukweli bwana, mnaaminikaga nyie? Una matatizo gani? Hujiamini kwa sababu unatumia ubabe katika mapenzi. Hivi vitu si vya ubabe hivi. Si vya ubabe hivi. Inafaa mkeo unapokula chakula toa we vyombo. Mara nyingine mbebe mkeo. Naam. Mbebe mke wako. Mara nyingine mpikie. Siku nyingine mtaka kutoka mfanyie surprise. Nenda kaoge naye, muogeshe mke wako. Tena asioge kwa kusimama, mweke kwenye kiti, alafu chukua sabuni muogeshe mke wako, nyosha na mkono huu. Kuna watu hawana hata ule muda wa kuzungumza na wanawake wao, hela tu, bize tu. Muogeshe mke wako namna kama hii, nawisha miguu. Wallahi mwanamke anajisikia burudani ya hali ya juu kabisa. Jamani, ni kweli si kweli? Mara ya mwisho kuoga naye ni ile siku mlioana. Ndio mlienda kuoga kwa pamoja. Tena mtu asema mambo hayo muda wake utapatikana wapi? Tushakuwa watu wazima, si hakuna utu uzima. Muogeshe mke wako, halafu mfanyie surprise. Mtaka kutoka, ile nguo yake, gauni lake lipige pasi. Ataka kunyosha, nisha kunyoshea mke wangu. We nawe. Wallahi kuna bwana mmoja, Mwenyezi Mungu mashaallah amzidishie, tusemeni amin. Yule bwana maisha yake ni ya chini, ya chini kabisa, maskini.
Lakini kwa fadhila zake Mungu atamtajirisha. Sehemu hiyo alokuwepo na mstiri jina lake, kama ni hiki wala ni yetu, basi yote anajulikana yeye. Wallahi, ule muamala na mke wake kauweza, anampenda mkewe, anajua kubembeleza, anajua kutoa machozi ya uongo kwa mke wake. Sababu kumwongopea ongopea mwanamke kidogo imo. Mara nyingine namwambia nitakununulia ndege mke wangu, nitashukuru, japokuwa anaona hata baskeli huna, na hiyo pia mpe mkeo. Sio kila kitu. Sasa utanunulia lile shati, hizo hela nitakuwa nazo wapi? Sina kitu mimi. Mara nyingine mpe hobi kidogo katika nafsi yake. Basi huyu bwana tabia yake, analea watoto wa mke wake, analea wazazi wa mkewe, halafu anambembeleza sana mke wake. Basi mara nyingine wallahi nimemshuhudilia kwa macho yangu, kaja sehemu ya msikiti, kabeba kitenge, kabeba gauni. Nikashtuka, nikamwambia vipi? Ambia nimekuja kumfulia mke wangu. Allahu akbar. Kasema hii dini tamu, watu wakielewa dini hii. Ataomba talaka huyu? Sisi wenyewe hapa tushaombe talaka mara kibao. Wewe msimamo wako, mimi najua kuoa sijui kuacha. Sikuachi ngo. Mpaka mwanamke anaomba ufe, akienda huko asirudi, Mungu mchukue tu. Hakupendi. Tizama jamaa, akaja kwa mke wa mtu akamsifu. Ambia shemeji, you are so very beautiful. Shemeji, hii pua yako ilivyo hii nakuambia. Mwanamke anasikiliza tu, wewe mbona anazidi? Hii shingo iliyokuwepo. Wallahi, yani sisemi mengi lakini ila kitu kimoja tu hujapewa. Mungu kakupa mengi lakini kimoja bado. Akauliza yule dada, wewe nawe nini sijapewa tena? Ambia namba zangu za simu hujapewa. Uongo. Wewe nawe njoo uchukue. Usinipe namba za pikipiki. Hiyo yenyewe hii. Na yeye kwa sababu kashaambiwa mzuri, basi anaitoa kwa mapozi. Kumbe naam, kwako wewe anaongea maneno makavu, anajua hapa hamna mapenzi hapa. Hata jiremba vipodozi vyake unarudi saa 8 za usiku, siku ya pili ajirembi tena. Raha ya mapenzi sio nikupende mie na wewe unipende, sote tupendane. Israel hub tahsudul hub, panda mapenzi utavuna mapenzi, panda kero utavuna kero. Na mwanamke ukimtia kero harudi nyuma. Hawa wanawake ni watu wazuri sana. Bwana akapewa namba kwa mapenzi mazito mazuri. Wanawake wanataka kupendwa Waislamu. Allah kishasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin. Watu wameumbiwa mapenzi ya kuwapenda wanawake, wanawake wameumbiwa kupendwa. Lazima tuwapende kwa sababu mwanaume kwa siku anawaza sex, tendo la ndoa lile kwa siku moja mara 5 mpaka mara 7 anawaza. Na vile vizalishi vya homoni kwake viko mara 20 zaidi ya huyu mwanamke. Na ndio maana akizuiwa kutokufanya tendo anaweza akalifanya hata na mbuzi, hata na chizi. Kwani machizi si wana mimba, ufikiri walipata kwa machizi wenzi wao? Wanaume timamu. Na we tendo la ndoa kwako ni ibada na ni tiba, kwa sababu ukiwachukua watu wawili ambaye amefanya tendo la ndoa na yule ambaye hajafanya, yule ambaye amefanya akili yake imesalimika zaidi. Na hasa ukifuatilia, ukioa, kitendo cha kuoa unaongezeka mwili na afya yako na akili inafanya kazi vizuri. Kuoa ni jambo muhimu sana. Sasa Waislamu, yule bwana akamsifu mke wa mtu, akazipata zile namba. Alivyozipata zile namba, wanawake wanapenda upendo. Yupo mwanaume mmoja alikuwa kisirani hivyo hivyo siku hizo akapata simu, akabadilisha laini mpya, akaweka laini ile ya zamani akatoa. Sasa yuko sitting room, mke wake yuko chumbani. Akaona wacha nimfanyie surprise mke wangu, akamwita hello dear. Mwanamke kutizama hii namba ngeni, afu nimeitwa dia, sijawahi kuitwa. Hajaikataa ile dia. Akashusha sauti akasema, halo mpenzi, nipigie baadaye, huyu mbwa wangu yuko hapa ndani hapa. Mwanaume yule akashtuka, ambia wewe unawaza kutongozwa tongozwa tu, ulikuwa unajua mtu mwingine.
Akamwambia hujai kuniita dia, nikajua vigeni hivi. Anataka kuitwa dia tu. Wewe unamuita zoa zoa, kenge mjusi. Unamuita mkeo hivyo. Yule bwana wallahi alivyopewa ile namba ya simu hakufanya kosa. Dakika 5 ni nyingi, kamrushia yule mwanamke 5,000. Ambia usiogope, kunywa soda shemeji. Soda 50,000. Wewe umempa ngapi mkeo mpaka sasa hivi? Hebu fikiria. Wanawake wamekaa kupewa. Muda si mrefu karusha 200,000. Unajua mtu ukimpa vitu una asilimia kubwa ya kuuchota ule moyo wake. Jamani, ni kweli si kweli? Hapa atoke mtu tu tabia yake anatoa, ukimkopa anakupa. Ufikiri akikuita katika jambo utakataa? Nasikia fulani bwana mtoaji yule yule bwana asaidie. Ukisikia bwana nakuita, nitakuja, nakuja sasa hivi shekha wangu, nakuja. Lakini si ulisema sijui nitavunja, nakuja, nakuja baba, nakuja baba, nakuja. Kwa sababu ametoa. Na mkeo kisheria Waislamu, Allah kakataza watu wasioe hata yughnihimullahu min fadli, mpaka Mungu awape fadhila, kwa sababu mwanamke sio mtu wa kustruggle naye. Mwanamke kisheria ni mtu wa kugharamikiwa. Mwanamke agharamikiwe, avishwe, alishwe, alelewe mwanamke. Basi yule bwana siku hizo akamwambia yule mwanamke, shemeji, naomba nizungumze na wewe, tutafute sehemu tuseme. Kashakuwa rafiki yake tena. Akaambia wapi shemeji? Basi wacha tufanye Jumamosi, huyu bwana atasafiri. Ile ile safari mwanamke aliolewa bikra na mumewe katoka. Yule bwana akampa maneno ghali, akaambia la mwisho na la mwanzo, shemeji, wewe ni mzuri wa maumbile, sisemi kwa kuigiza, hata mimi umenichanganya na nakupenda hivyo, lakini mumeo alokuoa ni mtu mjinga sana, ameshindwa kutambua thamani yako na uzuri wako, hauoni, kakufuja kakuchakaza. Mi shida yangu, naomba uniamini, mimi nataka nikuoneshe thamani yako kwa kukutorosha kwa huyu mumeo. Unitoroshe? Akaambia kafanya nini huyu? Maisha na mapenzi ninayo mimi, na sisemi kwa ajili ya hela, la, mimi najua mapenzi. Maskini mwanamke kaghurika, akatoroshwa. Huyu bwana alipokuja akamtafuta mkewe sana, mpaka polisi. Polisi wakamwambia mtu mzima huwa hapoteagi, kahifadhiwa huyo, na utaisoma namba. Na yule bwana hajafanya kosa, alivyompata tu yule binti kampeleka saluni, tengenezeni nywele zake. Wewe ulimsuka ile twende kilioni mwaka mzima nywele nyekundu, tengenezwa nywele vizuri. Jambo la pili, kampeleka angalau kumtafutia mafuta mazuri ya ngozi yake. Jambo la tatu, anamlisha vyakula bora. We kila siku ugali wa dona na dagaa kauzu. Mme wangu hatubadilishi. Wenzio maswahaba alikula mpaka majani, acha mchezo wako wewe. Sasa si maswahaba. Utaniua wewe mwanaume wewe, bakhili kweli kweli. Akaanza kujiachia, anaijua supu mwanamke, japo hata ya 1000 ya mapupu kwa ajili ya mkeo. Sasa ili umtunze lazima ufanye kazi ili enjoy binti wa watu. Basi walillahi alhamdu Waislamu, katika mazingira hayo akamlisha, akamvisha. Na mwanamke ili apendeze, mvishe sana mwanamke. Wanawake leo wanajinunulia wenyewe nguo, mara kanunuliwa na dada yake. Mwanamke wallahi, kila nguo alokuwa nayo kapewa. Mtu kavaa kapewa, anafanya kazi kwa Wahindi kapewa, ana magauni kibao kapewa. La mume wake hamna. Mwaka wa 9 hata kitenge kile hakuna. Basi baada ya hapo yule bwana akawa anatoka na yule mwanamke, kabadilika, kaongezeka uzuri na urembo. Siku moja wanapita kijiweni, wanapita walivyopita kijiweni, kuna watu wamekaa na kunywa kahawa. Yule mwanamke akamwambia huyu bwana, na kuomba upandishe kioo, pandisha kioo chako cha tinted, hatari. Ambia hatari ikoje? Ambia unaona wale walokaa.
Yule mzee mweusi mweusi yule na sura yake ngumu hivyo hivyo, yule mume wangu yule kisirani kama nini, atakuja kutuchafua roho zetu hapa, simtaki hata kumuona. Yule mwanaume akamwambia, hapa ndo ninapopataka, hata usiwe na wasiwasi tena. Namfuata. Akaenda mpaka pale, akaambia open the door, drop sasa, shuka. Unafanya nini? Ambia nakwambia shuka, si nishakwambia uniamini? Shuka bwana. Alivyoshuka kwenye kijiwe kile, la haula, wanaume wote wamechoa macho kama simba kaona zizi la mbuzi, anakoa bila kuwa na kikohozi. Mmeona chombo hicho? Watu bwana wamepata, wametunza. Hadi yule mumewe kamsahau, ambia bwana kasimama huyo. Mungu anaumba bwana, wallahi hajamjua kama ni mkewe. Yule jamaa akashuka, ambia brother, njoo. Mimi wewe, mimi wewe ndio njoo. Anakuja haraka haraka na mwendo wake wa kimaskini maskini, wa tabu tabu na ukorofi. Akaambia brother, vipi? Ah, wakubwa salama. Ambia usicheke, unacheka nini? Unamjua huyu sister? Ah, hapana hapana, simjui. Ambia una uhakika? Ambia una uhakika? Anasema afu anafanana sijui ndugu yake mke wangu. Akajaribu tu kuita mwana Asha, akaitikia abe asalala, she huyu mke wangu bwana. We una paniki nini sasa? Sisi wote wanaume bwana, wapiga kelele kelele za nini sasa? Tuongee tuyamalize, alafu ukome she wangu, usiseme mkeo alikuwa. Wazungu wasema past is dead. Past imeshakufa, alikuwa. Sasa hivi sio mkeo, ndio maana umemsahau. Hatuna muda wa kupoteza. Chagua moja kati ya vitu viwili, unataka kipi? Twende sasa hivi benki, we mzee wewe, tukadraw angalau milioni 9 au 10 nikupe, uende kijijini kwenu ukamuoe mwanamke mwingine, halafu umfuje umchakaze kama tabia yako unavyotaka. Halafu ukiniona mimi na huyu Lulu tukalie mbali, utapoteza maisha. La, kama utaki susa, usichukue hizo milioni 10 na mke umpate, ukitusogelea akatoa bastola na kusambaratisha sasa hivi, basi basi basi, chagua, sema. Asema brother, ngoja nifikirie kidogo. Hebu niambieni, wewe ungechagua lipi Muislamu? Ungechagua lipi? Wewe ungechagua lipi? Nilipita pahala nikatoa darsa, kisa hiki kikanipitikia kichwani kwenye msalla pahala, nikaambia Waislamu mnachagua vipi? Wamekasirika. Mmoja akakasirika, inaonekana ndio maisha anoishi na huyu mwanamke. Akaanza, mimi hela sichukui na huyo mke sichukui, tajuana kwa Mungu. Sasa kwani umekasirika? Yashatokea. Ambia yatakuja kutokea hivi hivi, naona hivi hivi. Tukamwambia sasa jirekebishe, usikasirike. Yule bwana alinama. Niseme tu kukazia, tuwaheshimuni sana wanawake. Na miongoni mwa mitihani sisi tuna yetu na wao wana yao. Miongoni mwa yao wanawake kuna mwanamke huyo atharthar, mwenye maneno mengi mabaya, hafai. Na kuna mwanamke mwenye tabia mbaya anaitwa Shaddaq, kazi yake kudandia dandia maneno na saa nyingine kuzungumza mpaka habari za nyumbani kwake za siri. Huyu pia ukimpata anaumiza kichwa. Atharthar, ashaddaq, na wa mwisho mutafaihiq, alojaa majivuno na kejeli na jeuri katika maneno. Huyu naye kidogo changamoto. Mwingine annana, namba 4, ni mwanamke tabia yake, mapozi yake kila saa udai hujisikia sikia kuumwaumwa tu, kila kitu tu ye mgonjwa mgonjwa. Huyu naye kiukweli ni mtihani. Lakini mbaya kuliko wote ni mwanamke anaitwa Hannana.
Tahina kulla hin. Na hapa nisikilizeni, Alhannana ni mwanamke zamani aliolewa. Sasa na wewe si ukaingia mkenge ule, maana ni mkenge. Tahina kulla hin, ukimshika hivi ambia wewe washikaje bwana, mwenzio zamani alikuwa akinshika kuanzia hivi. Ukifanya hivi ambia ndio umefanyaje, unafanya fanya vipi wewe? Mwenzio alikuwa akinifanyia hivi. Ukimpa hiki ndio umenipa nini sasa? Mwenzio alikuwa akinipa hivi. Kimpeleka Kariakoo kupata nguo kwa mwezi mara moja, ambia mwenzio kila wiki akitutoa. Anakompea maisha yaliyopita na haya. Mara nyingi wanaume hukasirishwa kwa sababu mwanaume ana sifa ya wivu, hataki kushirikishwa. Mimi kila ninavyofanya fulani kafanya hivi, basi huachwa, anaenda sehemu nyingine anaolewa, mwingine naye huchoka humwacha. Sasa hapa kwanza kabisa kila mmoja ajue ni muhimu sana kumpata mwanamke bikra. Mwanaume yoyote akimpata mkewe akiwa ni mwari kabisa, mara nyingi ndani ya moyo wake hana ndoto za kumwacha mwanamke huyu hata kwa bahati mbaya. Narudia tena, maumbile ya kina baba yalivyo, mwanaume yoyote alivyo huwa hapendi kula mifupa ya mwenzi wake. Kila mwanaume anamtaka mwanamke aliyokuwa oda, ikibidi hata kuzaa hajazaa. Ndio maana kuna ujira na thawabu kumuoa mwanamke mjane. Kumuoa mjane sio kwenda kukaa kwake mpaka saa 8 za usiku. Ukiulizwa ambia tumeambia tukae nao kwa wema wajane, ndio saa 8 za usiku. Sasa mwanamke awe ajue atakavyojua, zawadi kubwa, hasa wale wanaume wanaojali. Akikukuta we ni mwari, kwanza yeye mwenyewe hulia na hukutafutia tunzo la hali ya juu sana. Ukitaka we uolewe, mwanaume yoyote, taja mahari unayoijua, lakini la mwanzo muhakikishie wewe ni mwari. Kuna baadhi ya wanaume kasumba yao hamuoi mwanamke mpaka amuulize wewe ni mwari au si mwari. Kuna changamoto nyingi. Ukimchukua mwanamke ashakuwa mtu mzima, baadaye utashindwa kumwamini mambo mengi sana. Hata akikuaga kwenda kwao, kama mmegombana, unafikiria mengine, lakini una uwezo wa kumruhusu nenda kwenu, so wewe unajua huko kwao wanamjua nani. Na Mwenyezi Mungu kajalia ule uzi wa wari wa mwanamke unapokatika kwa wakati mmoja, maumivu makali ya mara moja, na yale maumivu Allah anabariki, anakimbilia moyoni mwa mwanamke mpaka yule mwanaume anamweka moyoni. Na ukimuoa mwanamke akiwa mwari, kama we ni dhaifu katika tendo la ndoa, yule mwanamke ajua ndio hivyo hivyo. Ukiwa shababu ajua ndio hivyo hivyo. Lakini wewe ukawa dhaifu, lakini alitembea na mzinifu wa mwanzo akawa madhubuti, mwanamke anasema huyu kweli ustadhi, anajituma, anajua kuhudumia familia, lakini sio kama vile sisikii chochote kwake yeye. Hii ni changamoto ndani ya ndoa. Kwa hiyo kama utamuoa mwanamke si mwari, basi ameolewa akaachika, kwa sababu mara nyingine anaweza akawa mwanamke mwari lakini hakumpata mwanaume mzuri, siku mbili tatu akakorofishana, huyu anafaa kuoa. Lakini kama ndo first time hajawahipo kuolewa, tizama sana, utamkuta mtu shekhe, halo, mashekhe wanapata tabu sana, mimi wallahi nitaka unioe, ushazaa haka hata mtoto wa dawa, alhamdulillah. Kwa hiyo hujawahi kufanya hata mambo haya ya kikorofi? Nasikia kwani umeniuliza swali hilo shekhe? Alikuwa nauliza tu, ilikuwa mara moja, lakini sipendi sana, ujue hakuna kitu. Basi utamsikia shekhe, basi inshallah wacha nsali istikhara tumuombe Allah. Maana mimi mwenyewe nakutaka, hizi ni hekima za watu wa dini. Akiamka asubuhi istikhara imegoma, kumbe hata hajasali, anajua hapo ni balaa. Hata umefanya mara moja hawezi kuamini. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana wanawake wajitunze, waende kwa waume zao wakiwa ni wari. Ni zawadi moja muhimu sana. Jambo la pili, wanaume nao tumche Allah katika uke wenza. Unamkuta mke wa pili hana haki.
Siku zake za usiku hakuna. Jamani, zamu ni kulala, hakuna ndoa ya mchana, uadilifu hakuna. Unamkuta mwanamke anabakia kulia, saa nyingine hata huduma hazipatikani, anasemwa, alafu mke mkubwa anachati message, anamtukana binti wa watu mdogo, alafu huyu mume hana usawa kwa sababu mke mkubwa anampenda sana. Utasikia usimjibu wewe, acha hivyo hivyo, wewe nyamaza hivyo hivyo. Anamtukana mkeo, nimekuambia usijibu, na kama ndio hivyo nitakuacha, usije ukaniharibia ndoa, nishatoka naye mbali sana. Sasa kwa nini ulimuoa? Kwa nini ulimuoa? Wallahi, inna Allaha yaamurukum bil adli wal ihsan. Mungu anaamrisha sana uadilifu na wema Waislamu. Uende wote ni sawa. Kama umeamua kufanya mke wa pili, basi ujitahidi kuwa katika hali ya uadilifu. Hii ndio ilikuwa mada ambayo tulitaka tuzungumze, lakini naona mambo mengi yametuchukua ndani yake. Tuwamalizie wanawake watatu tupate kusali. Mwanamke mwingine baada ya huyo, kuna mwanamke anaitwa Manana. Akifanyia kitu kimkera kidogo anakisimulia, afadhali. Kuna mwanamke mwingine anaitwa Haddaqa la tudimu nadhara, hatosheki na mumewe, kila anachokiona anakitaka. Ukienda pahala kuna nyumba nzuri, basi yeye asema wenzio wote wamejenga, wewe tu kila siku huna. Mwanamke mwingine anaitwa Mutabahi, mwingine anaitwa Annashiza, lakini wa mwisho anaitwa Al-Ahira la taruddu yadi lamis. Kuna wanawake wana matatizo hayo. Huyu Al-Ahira ni mwanamke ambaye harudishi mkono wa anayemuita, atakuua mwanamke huyu, hafai hata kukaa naye. Akikonyezwa hivi anakwenda. Na wanawake wanafikia stage mpaka anafanya machafu, mpaka anapata ujauzito wa nje, halafu anamleta mtoto anamjoinisha kwenye ile familia, kisha anakwambia mtoto wako umefanana kweli kweli. Na wanaume wengi wanalea watoto si wao. Hii ni khiana ya hali ya juu sana, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo mambo mazuri takiwa ule msingi unaohitajika. Mwanamke kama ameolewa akaachika, tumstiri, tutapata ujira mkubwa. Lakini kama mwanamke tu ni mzinzi au mwanaume ni mzinzi, hurrima dhalika ala almu'minin, imekatazwa Muislamu kumuoa mzinifu. Labda yule mwanamke atubie kidhati au mwanaume atubie, mpaka watu wasema ah, yule dada hatuamini, mashallah, lakini juzi alikuwa hawara wa fulani, na we ukaenda kuchukua. Huu ni mtihani wa hali ya juu, unatafuta matatizo. Allah asema tusijiangamize kupitia mikono yetu. La mwisho ni usia. Kumuoa mwanamke Mkristo kama amesilimu haikatazwi. Mwanamke wa Kikristo akisilimu kumuoa ni jaiz, haikatazwi, hata wa Kiyahudi. Lakini kiushauri, wacha kumsilimisha mwanamke ili umuoe, kwa sababu kwanza atakupa tabu mambo mengi. Kama ameingia katika Uislamu, ishu ni ndoa tu. Huyu Fatma ukimkumbusha kumbusha tu, wewe Ramadhani hii funika kichwa chako, wewe Muislamu mzima huswali, kazoea. Yule ni mgeni, atakupa tabu. Jambo la pili, wapo dada wa Kikristo wakiingia katika Uislamu wakawa na msimamo kuliko hawa madada zetu wa Kiislamu pale Mungu atakapomuongoa. Lakini akiingia ishu ni ndoa, mara nyingi huwa hawaingii jumla jumla, hawa anaingia kwa ajili ya hiyo ndoa. Na mara nyingine unarudi nyumbani bila kubisha hodi, unamkuta chumbani kajificha anasoma Biblia, na ukimtibua kidogo tu anakwenda mbio na watoto kanisani. Umefanya nini? Unajua ulimpata wapi? Umeenda kwa mama ntilie kula pale, unaanza kumlingania, we Salome, ungesilimu we nikakuoa wewe. Kwanza huu ushehe wa kusilimisha watu waoe sijui umeutoa wapi ushehe huu? Haya ni matatizo ya hali ya juu sana. Kwa hiyo na eneo hili tulitizame vizuri. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wale ambao hawajaoa wapate wake insha Allah. Na wale ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume insha Allah. Na hasa wale ambao ni bikra waletwe msikitini hapa hapa, kila mmoja aoe. Tusemeni amin. Hapo amina huwezi kuikosa hapo. Fadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.